Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi Skendo msimu wa kwanza. Tuko tumeishia pale ambapo Matayo Mulumbi alikuwa anaongea na Zawadi, akamwambia kwamba naendelea vizuri Matayo, nimeomba simu kwa daktari hapa nikupigia, kuna kitu ambacho nataka nikueleze. Akasema Zawadi. Na kusikiliza Zawadi, akasema Matayo, utanisamee tu, kuna jambo ambalo sikuwa nimekueleza ulipokuwa umeniuliza kuhusu Naomi Bambi. Akasema Zawadi. Usijali Zawadi, kama kuna jambo lolote ile unalo naomba tu nieleze tafadhali, akasema Matayo. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 6. Tukiwa tunaendelea kufuatilia simulizi tamu kweli kweli, KASHFA iitwayo Skendo, Skendali. Mtunzi akiwa ni sio Matayo Mulumbi bana. Mtunzi akiwa ni Patrick CK, ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Nakukumbusha tu kwamba unaipata kwa haraka pale ndani ya Android application inaitwa Simulizi Mix, lakini pia YouTube pale ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unaendelea kujifuatia simulizi kwa utamu kabisa. Ndani ya SMX hapo unakuwa unaipata bila kusubiri, na kama unatumia iPhone basi unacheki kupitia 0677062012 unajipatia simulizi hiyo kwa uzuri kabisa. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika mkasa huu wa kusisimua ambayo bado tupo katika sintofahamu ya kufa mtu, lakini mwisho wa siku kupitia Matayo Mulumbi tutaweza kujua kila kitu na tutaweza kuizima fukuto zima ambalo linaendelea juu ya mauaji kufuatia skendo au kashfa ambayo bado hatujajua inahusika na nini hasa. Matayo, siwezi kueleza simuni na kuomba tafadhali kama una nafasi uje hapa hospitali nikueleze, akasema Zawadi. Sawa Zawadi, ninakuja hapo sasa hivi, akasema Matayo na kuwasha gari. Akaondoka. Akiwa garini akampigia simu Ruby. Ruby, nimepata dharura kidogo. Nimepigiwa simu na Zawadi, amesema kwamba kuna jambo anataka kanieleze ambalo anasema kwamba ni muhimu sana. Ninamfuata hospitali kumsikiliza. Kama kuna chochote kile ambacho utakipata katika simu ya mzee Chambao basi utanijulisha, akasema Matayo. Matayo, una uhakika kweli kwamba kuna jambo anataka kukueleza? Ni wasiwasi kwamba labda anatumiwa na hawa jamaa ili tu uende kule hospitali na wakufanyia shambulio la kushtukiza. Hawa jamaa nimeogopa sana, akasema Ruby. Ruby, usihofu. Namwamini Zawadi. Sawa Matayo, nitakujulisha tu kile kitakachokuwa nimekipata katika simu ya mzee Chambao, akasema Ruby. Matayo alifika katika hospitali ya Katihali, akaelekea moja kwa moja katika chumba alichokuwa amelazwa Zawadi. Akasalimiana na walinzi, akawauliza kama kuna tatizo lolote, lakini hakukuwa na tatizo. Akaingia ndani ya chumba, Zawadi hakuwa amelala. Halo Zawadi, akasema Matayo. Matayo, nashukuru umefika. Kuna jambo ambalo sikuwa nimekueleza, lakini baada ya kutafakari sana nimeona nikueleze tu, linaweza kuwa na msaada kwako. Na kusikiliza Naomi, akasema Matayo. Ulinifuata na kuniuliza kuhusu Naomi Bambi. Nilikueleza kwamba nilikuwa nimepelekwa na Jerome ambaye alikuwa ni mpenzi wangu kwenda kumchoma sindano msichana huyo. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona naye ana kwa ana, lakini sura yake nilikuwa nimekwisha iona hapo kabla. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Msichana yule jina lake si Naomi Bambi, anaitwa Zoe Adam wa Twila, akasema Zawadi. Umefahamuje jina hilo? Siku mbili kabla Jerome hajanipeleka kumchoma sindano Naomi Bambi, alikuja kwangu akiwa amelewa sana, akaniomba ni muhifadhie mkoba fulani hivi. Kesho yake alipokuwa ameondoka, nikaufungua mkoba wake na ndani nilikuta faili lilikuwa lina nyaraka za hospitali zenye picha za msichana anaitwa Zoe zinazoelezea kwamba msichana yule alikuwa na maradhi ya akili. Siku ya pili nilipokuwa nimepeleka kumchoma sindano Naomi, ndipo nilipogundua ya kwamba yule msichana Zoe nilikuwa nimemwona katika lile faili la Jerome ndiye yule ambaye nilikuwa nakwenda kumchoma ile sindano, japo alikuwa anaitwa jina jingine kabisa la Naomi Bambi. Sijajua kwa nini alikuwa na majina mawili, lakini jina lake halisi ni Zoe kwa sababu kulikuwa kuna nakala ya cheti cha kuzaliwa katika ile faili, akasema Zawadi. Zawadi, una hakika na hiyo taarifa unanipa? Ndio, na hakika nayo, na sijawahi kabisa kumuuliza mtu yeyote ile jambo hili. Nimeona nikwambie wewe, pengine linaweza likakusaidia katika uchunguzi wako, akasema Zawadi. Unaweza kukumbuka nyaraka hizo kwa kutoka hospitali gani? Akauliza Matayo. Siku iliyofuata baada ya kumchoma sindano Naomi, alikuja Jerome na kunitaka nimpatie ule mkoba wenye faili, lakini kabla sijampatia ndipo ulipokuwa umetokea ule ugomvi uliopelekea kifo chake. Hata hivyo, kuna sehemu ndani ya nyumba yangu ya zamani nilikuwa nimeficha faili hilo na nina uhakika bado lipo. Nitakueleza ukalichukue. Naamini kwamba linaweza likawa na msaada mkubwa sana kwako, akasema Zawadi. Zawadi, nitashukuru sana kama utanisaidia niweze kupata hilo faili ambalo naamini litakuwa na msaada mkubwa sana, akasema Matayo. Na Zawadi akamueleza mahala alipokuwa ameficha faili hilo katika ile nyumba yake ya zamani. Kuna chochote kingine ambacho unakumbuka kinaweza kunisaidia? Akauliza Matayo. Kwa sasa hivi ni hilo tu. Kama kuna jingine lolote lile nikikumbuka nitakujulisha, lakini ninaomba sana Matayo utimize ahadi yako ya kuhakikisha kwamba nakuwa niko salama baada ya kutoka hapo hospitali, akasema Zawadi. Kuhusu usalama usiwe na shaka Zawadi, kwani tayari unaona kabisa kuna askari wenye silaha wanakulinda na hata ukitoka hapa utakwenda kukaa sehemu salama kabisa, naomba uniamini, akasema Matayo. Akamwaga Zawadi na kuondoka. Aliingia garini akampigia simu kamishna Chambao ili kuweza kufahamu kama Deus alikuwa amekwisharejea, lakini simu haikupokelewa. Bado nina wasiwasi sana na usalama wa Deus. Kwa nini Chambao amekataa kupokea simu yangu? Alijiuliza Matayo na kumpigia simu Ruby. Halo Matayo. Ruby, ulifanikisha ile kazi ambayo nilikuwa nimekupa? Akauliza Matayo. Hapana Matayo, nilikuwa nimeacha kwa muda, nikawa nimeenda kuwabembeleza watoto. Kwa sasa hivi hali ni tofauti na wakati ule Matayo. Kwa sababu mimi ni mama, hivyo ninawajibika pia kuweza kuangalia watoto. Baada ya muda nitarejea tena ofisini kuendelea na kazi. Vipi huko kuna kitu kingine umekipata? Akauliza Ruby. Ndio, kuna jambo kubwa sana ambalo nimelipata. Niko njiani naelekea sehemu fulani hivi na baada ya kutoka huko basi nitakuja moja kwa moja nyumbani kwako, akasema Matayo. Kuna nyakati natamani jambo hili malizike haraka ili Ruby na familia yake waendelee na maisha yao tu kama kwa amani. Tangu nimemshirikisha katika jambo hili, kuna mambo mengi sana ambayo ameyaweka pembeni. Kwanza ni kwa familia yake. Muda ambao alikuwa anapaswa kuwa na watoto wake anautumia katika kushughulikia jambo hili. Na pili, nimemuingiza katika hatari na sasa hivi analazimika kutoka ndani. Jambo hili likimalizika nitajiweka mbali kabisa nao, akawaza Matayo. Kabla ya kwenda katika nyumba ya zamani ya Zawadi, natakiwa kwanza kwenda nyumbani kwangu kuchukua zana za kuniwezesha kuweza kuingia mle ndani. Natakiwa vifaa vya kuweza kufungulia mlango na kadhalika. Ngoja kwanza niende nyumbani kwangu nikachukue vifaa vyangu alafu nielekee katika ile nyumba ya zamani ya Zawadi, akasema Matayo. Alipokaribia kufika nyumbani kwake, Matayo aliona vimulimuli vya magari ya polisi karibu na nyumba yake. Mbona kuna magari ya polisi karibu na nyumba yangu? Akajiuliza Matayo na kusimamisha gari, akachukua simu na kumpigia Victor, lakini simu yake haikupatikana. Mbona ninaanza kupata na wasiwasi? Simu ya Victor haipatikani na magari ya polisi ninayaona karibu na nyumbani kwangu. Akawaza Matayo, ngoja nikaangalie kuna nini kimetokea pale. Yawezekana kuna ajali ambayo imetokea au kuna tukio la ujambazi. Akawaza Matayo na kuwasha gari lake akaelekea nyumbani kwake. Utepe wa njano wa kuwazuia watu kupita ulizungushwa katika geti la kuingilia ndani na ulinzi ulikuwa umeimarishwa. Matayo akasimamisha gari na kushuka akawafuata askari polisi akawasalimu. Naitwa Matayo Murumbi, ndo mmiliki wa nyumba hii. Nini kimetokea hapa? Akauliza Matayo na askari wote wakamtazama kwa mshangao. Wewe ndiye mmiliki wa nyumba hii? Akauliza mmoja wa askari. Ndio mimi, akajibu Matayo, na mmoja wa askari akamtaka apite waelekee ndani. Kulikuwa kuna askari katika nyumba ya Victor na wengine walikuwa hapo katika nyumba yake kubwa. Kuna nini ambacho kimetokea hapa kwangu? Akauliza Matayo akiwa ameongozana na yule askari hadi ndani. Askari yule aliongozana naye akapiga saluti kwa mkuu wake na kumjulisha kwamba yule aliongozana naye ni Matayo Murumbi, mmiliki wa ile nyumba. Wewe ndiye Matayo Murumbi? Akauliza yule kiongozi wa askari. Ndio. Kuna nini ambacho kimetokea hapa fande? Akauliza Matayo. Matayo, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi kwa tuhuma za kujihusisha na biashara za dawa za kulevya na mauaji, akasema yule kamanda. What? Matayo akasema kwa mshtuko na kupeleka mkono wake mara alipo bastola yake. Mara akasikia vyuma vikilia. Askari walikuwa wameweka sawa bunduki zao. Oh my God, akasema Matayo. Matayo Murumbi, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi, hivyo inua mikono yako juu tafadhali, akasema yule kamanda, na Matayo akainua mikono juu. Askari mmoja akamsogelea na kumfunga pingu, akazichukua bastola zake pamoja na simu. Tayari kulikuwa kuna waandishi wa habari wakampiga picha Matayo. Afande, nani kawapa taarifa hizo kwamba mimi najihusisha na biashara za madawa ya kulevya? Amnifahamu mimi nani? Akauliza Matayo, na yule kiongozi wa kikosi kile cha askari akawataka askari kumpandisha Matayo gorofani moja kwa moja hadi chumbani kwake. Akapigwa na butwa baada ya kukuta pakti za madawa ya kulevya zikiwa zipo kitandani. Makabati ya nguo yalikuwa yako wazi na nguo zilikuwa zimeshasambaa chini. Chumba chote kilivurugwa mno. Kilichomshtua zaidi ni kasiki lake ambalo huhifadhi vitu muhimu pamoja na fedha. Kilikuwa kipo wazi na ndani yake kulikuwa kuna pakti za madawa ya kulevya. Hapana, hii si kweli hata kidogo, akasema Matayo. Matayo Murumbi, ndizo taarifa zako muda mrefu kwamba unajihusisha na biashara hizi za madawa ya kulevya, lakini tulikuwa tunakutafuta tuna leo sasa hii tumekupata. Huu mzigo tumekuta chumbani kwako, akasema yule mkuu wa kikosi, na kutoka mle chumbani wakaelekea katika chumba kingine ambako kulikuwa na askari kadhaa ndani. Kabla ya kuingia mle ndani, Matayo akahisi harufu ya damu. Mara tu alipokuwa ameingia ndani ya kile chumba, Matayo akashtuka baada ya kuikuta miili miwili ikiwa iko juu ya meza. Mwili mmoja ukiwa ni wa Deusi Mtege, mkuu wa gereza la Kimondo, na mwili mwingine ukiwa ni wa Victor, mwangalizi wake wa nyumba. Miili yote miwili ilikuwa ni tupu na mwili wa Deus ukiwa umepasuliwa tumbo. Utumbo wote ulikuwa umetupwa nje na ndani ya tumbo kukaonekanika pakti za madawa ya kulevya zikiwa zimepangwa kiustadi kweli kweli.
Matayo akachanganyikiwa kabisa. Hii ni njozi au ni kitu cha kweli? Akajiuliza, huku waandishi wa habari wakiwa wanaendelea kumpiga picha. Matayo akachukuliwa na kupelekwa katika mojawapo ya magari ya polisi yaliyoko pale nyumbani kwake. Mungu, naomba unifumbue macho yangu. Hiki kitu ninachokishuhudia ni kweli au niko njozini? Akaendelea tu kuwaza Matayo kwa upekuzi ulikuwa unaendelea ndani ya nyumba yake. Hapana, hii sio njozi. Hili ni tukio la kweli kabisa. Deus ameuawa na Victor pia. Akawaza Matayo na machozi yakamtoka. Wamemuua Victor, maskini Victor alikuwa ni kijana mpole sana asiyekuwa na tatizo na mtu yote yule. Nimekaa naye kwa muda mrefu sana na amekuwa ni kama mdogo wangu mimi wa damu. Akawaza Matayo kwa uchungu sana. Nafahamu haya yote yamefanywa na wale wale jamaa ambao niliokuwa nawachunguza. Kweli wa jamaa si watu wa kuwafanyia mchezo hata kidogo. Wameniwahi na kuniingiza katika kesi mbaya kabisa ya madawa ya kulevya na mauaji. Kwa hapa sina ujanja, kesi walioniangushia ni kesi mbaya mno. Kiasi kikubwa cha madawa ya kulevya kimeingizwa ndani mwangu. Kasiki langu likafunguliwa na dawa za kulevya zikaingizwa ndani yake. Ni Gosogoso pekee anayefahamu namba za kufungulia kasiki langu. Lakini licha ya namba, ili kasiki liweze kufunguliwa lazima niweke kidole gumba kwa ajili ya kuweza kusoma alama. Aliyefungua kasiki langu ametoa pia alama zangu za vidole. Naweza kusema ni maajabu makubwa sana. Kibaya zaidi ni kesi ya mauaji. Wamemuua Deusi na kumleta hapa kwangu kisha kumpasua ili ionekane kwamba nilikuwa nataka kuutumia mwili wake kuweza kusafirisha madawa ya kulevya. Huu ni ukatili mkubwa sana. Hawa watu ni mashetani wakubwa. Bado siamini kama jamaa wameniwahi na kunifanyia namna hii aise. Wameamua kuniangamiza kabisa, akawaza Matayo. Saa 8 za usiku simu ya Ruby ikatoa mlio na ujumbe mfupi ukaingia. Akainuka kitandani akaichukua simu na kusoma ujumbe ulikuwa umetoka kwa mtu ambaye hakumfahamu. Ujumbe ule ulimshtua sana. Run, they are coming for you. Akimaanisha kwamba kimbia, wanakuja kwa ajili yako. Akarudia tena kusoma ule ujumbe, hakuelewa, ikamlazimu amwamshe mume wake akamuonesha ujumbe ule. Ni nani huyo mtu? Akauliza Dr. Fabian. Simfahamu, ni namba ngeni kabisa katika simu yangu, akajibu Ruby. Anamaanisha nini kwa ujumbe huu? Akauliza Dr. Fabian. Ngoja nijaribu kumpigia nimfahamu ni nani, akasema Ruby na kupiga ile namba lakini haikupatikana. Akampigia simu Mateo lakini naye simu yake haikupatikana. What's going on? Kwa nini Mateo amezima simu yake? Akauliza Ruby. Mateo hawezi kuzima simu, yawezekana kwamba akawa yuko mahala ambako mtandao wa simu si mzuri au simu yake itakuwa imeisha chaji, akasema Dr. Fabian. Nini ambacho nashauri kuhusu ujumbe huu? Akauliza Ruby. Inaniwia vigumu kusema chochote kile kwa sababu hatumfahamu aliyetuma ujumbe huu ni nani na ana malengo gani. Nadhani usubiri tu hadi pale atakapokuwa anapatikana, alafu atatueleza kwa nini ametuma ujumbe kama huu. Au inawezekana mtumaji alikosea kutuma ujumbe huu na ukafika kwako, akasema Dr. Fabian. Ruby akatafakari kidogo na kusema, Fabian, kumbuka tupo katika mapambano na watu hatari sana ambao hatuwafahamu ni akina nani. Nahisi kama ujumbe huu haujakosea njia. Mtumaji amelenga kwangu moja kwa moja, akasema Ruby. Kama kweli amekulenga wewe, kwa nini basi asipige simu na kujitambulisha kwamba ni nani? Akanyamaza Dr. Fabian baada ya ujumbe mwingine kuingia katika simu ya Ruby, akaufungua na kusoma. Please run, they are coming for you, akimaanisha kwamba tafadhali kimbia, wanakuja kwa ajili yako. Ujumbe ule umejirudia tena na mtumaji akiwa ni yule yule mmoja. Fabian, tusipuuzie ujumbe huu, inawezekana ukawa na maana, akasema Ruby. Jaribu kumtumia ujumbe mtu ambaye alikuwa anakutumia ujumbe, muulize ni nani na kwa nini amekutumia ujumbe wa namna hiyo. Akauliza Dr. Fabian, who are you? Ruby akaandika ujumbe na kuutuma. I warn you, run, they are after you. Akimaanisha kwamba na kuonya, kimbia, wanakuja. Ujumbe wa majibu ukarejea. Who are they? Ruby akauliza, lakini hakujibiwa, akaanza kuingiwa na wasiwasi. Fabian anataka kabisa kumpuuzia huyo mtu. Kuna kila dalili kwamba anajaribu kunionya kuhusu hatari iliyoko mbele yangu. Yawezekana wale jamaa tunaowachunguza wananifuatilia, akasema Ruby. Huyo mtu aliyekutumia ujumbe huu kwa nini hataki kusema ni nani? Amefahamu vipi kama kuna watu ambao wanakufuatilia? Usihofu mke wangu, hakuna tatizo lolote lile. Kuwa na amani kabisa, hakuna anayeweza kuingia hapa kwani kuna ulinzi wa kutosha, akasema Dr. Fabian. Na Ruby akarejea tena kitandani, ingawa bado alikuwa na mawazo mengi sana. Akajaribu kumpigia simu Matayo Mulumbi kwa mara nyingine tena, lakini simu yake haikupatikana kabisa. Matayo ana tatizo gani hadi simu yake haipatikani? Au amepata tatizo huko alikuwa ameenda kumfuata Zawadi? Nakumbuka nilimoja, inawezekana ukawa ni mtego amewekewa, na alipoenda huko akawa amepatwa na matatizo na ndio maana hapatikani simuni. Akawaza Ruby na kunyanyuka akamwamsha Dr. Fabian ambaye tayari alishapitwa na usingizi. Fabian, tafadhali naomba tusipuuzie ujumbe huu. Nahisi kwamba kuna tatizo. Niliwasiliana mara ya mwisho na Matayo Mulumbi akanitaarifu kwamba anakwenda kuonana na Zawadi, kuna taarifa anakwenda kumpa. Nikamwonya kwamba awe makini, kwani inawezekana ukawa ni mtego, na mara atakapofika hapo basi atakutana na wale jamaa. Kitendo cha simu yake kutokupatikana kinanipa wasiwasi. Naamini kabisa lipo tatizo na huyu mtu ameamua kunijulisha mapema ili nichukue tahadhari. Fabian, hawa si watu wa kufanyia mzaha hata kidogo, akasema Ruby. Kwa hiyo unashauri nini? Akauliza Dr. Fabian. Find somewhere safe for me and my kids. Baada ya kujisikia kwamba hakuna hatari yoyote ile, tutarejea hapa nyumbani. Lakini kwa usiku huu hatuwezi kabisa kuendelea kulala hapa na kuwaweka watoto katika hatari, akasema Ruby. Ndio maana sikutaka kabisa Matayo akushirikishe katika jambo hili, kwani nilifahamu kabisa kwamba ukiingia katika hatari basi familia nzima itakuwa katika hatari, akasema Dr. Fabian. Fabian, hayo yamekwisha pita. Tafadhali hebu tufanye haraka tuwaondoe watoto katika hapa mara, akasema Ruby, na Dr. Fabian akakuna kichwa. Fabian, hujawahi kunieleza, lakini nafahamu kabisa kwamba una mahala pako pasidi ambako anaweza kujificha pale kunapotokea hatari kwake na familia yake. Take us there, akasema Ruby, na Dr. Fabian akampigia simu mmoja kati ya walinzi wake aliyekuwepo usiku ule, akamtaka aandae gari kwa safari ya dharura. Haraka haraka Ruby akapakia nguo na vitu vyote vya watoto ambavyo angeweza kuvihitaji, kisha wakaingia garini na kuondoka. Baada ya dakika zipatazo 40 wakawasili katika nyumba fulani hivi ambayo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Ruby kufika. Ilikuwa ni nyumba nzuri, wakakaribishwa ndani. Ruby, hapa ni mara salama kwa wewe na watoto kuwepo kwa sasa hivi. Ni nyumba yangu ya siri na ina ulinzi wa kutosha, akasema Dr. Fabian na kumzungusha Ruby katika sehemu kadhaa za nyumba ile. Baada ya kuhakikisha kwamba Ruby na watoto wako salama, Dr. Fabian akaondoka kurejea katika makazi yao ya kawaida. Hapa ndipo ninapomchukika Matayo. Amemuingiza mke wangu mimi katika hatari na sasa hivi familia nzima iko katika hatari kubwa sana. Akawaza Dr. Fabian na kuchukua simu akajaribu kumpigia Matayo, lakini simu yake haikupatikana. Ruby alihakikisha watoto wake wamelala naye akapanda kitandani, lakini hakuweza kupata usingizi. Alichukua kompyuta yake na kuanza kuifuatilia ile namba ambayo ilikuwa inamtumia ujumbe, lakini ni namba ambayo haikuwa imesajiliwa. Aliyetumia ujumbe ni mmoja wao, kwani wamekuwa na tabia ya kutumia laini za simu ambazo hazijasajiliwa. Laini za simu ambazo hazijasajiliwa haziruhusiwi kutumika hapa nchini, lakini hawa jamaa wanazitumia. Je, mitandao ya simu ambayo jamaa wanaitumia hawajui kama kuna laini za simu ambazo hazijasajiliwa zinatumika? Akajiuliza Ruby na kukumbuka kitu. Matayo alinipa kazi ya kuweza kudukua simu ya kamishna Chambao. Kuja nile nayo. Akawaza Ruby na kuendelea na zoezi lile. Kwa kutumia mfumo wa SNSA aliweza kudukua mawasiliano ya kamishna Chambao na kupitia namba moja moja ambazo kamishna Chambao aliwasiliana nazo kabla ya kupiga simu kwa Dr. Fabian akimtaka Deusi, na simu ya mwisho kabisa ambayo Chambao alikuwa amepigiwa kabla ya kumpigia Dr. Fabian ilimtoa jasho Ruby. Alisikiliza mazungumzo yale na kuyarudia rudia mara mbili mbili. Ndio namtaka Deusi Mtege. Yuko hapa Dar es Salaam na wewe unafahamu mahali alipo. Nitatuma vijana wangu hapo, watakuja nyumbani kwako kumchukua. Nataka ndani ya saa 2 kutoka sasa hivi niwe tayari nimeshampata. Kama ukipuuza maelekezo yangu, nitaiachia video hiyo ambayo naamini kabisa hata wewe mwenyewe utachukua maamuzi kama aliyokuwa ameyachukua mkeo. Fuata maelekezo yangu na video hiyo haitasambazwa. Clock starts now. Tick tock. Matayo alikuwa sahihi kabisa kwamba kamishna Chambao hakuwa na malengo mazuri na Deusi. Kumbe alikuwa amepigiwa simu na wale jamaa na kumtaka amkabidhi Deusi kwao, na kama akipuuza basi wangesambaza video ya mke wake. Hii hapa ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kuwakamata wa jamaa, lakini kwa nini Chambao akakubali maelekezo yao na kumkabidhi Deusi? Kwa nini asingetueleza jambo hili na sisi tungeweza kufuatilia na kuweza kuwatia nguvuni hao jamaa waliotumwa kwake kwenda kumchukua Deusi? Akajiuliza Ruby. Yule mzee amefanya jambo la kijinga sana. Akawaza Ruby na kujaribu kumtafuta Matayo simuni, lakini bado alikuwa hapatikani. Where are you Matayo? Are you in trouble? Akajiuliza kwamba kwenye matatizo uko wapi, na kuanza kuifuatilia ile namba ya simu iliyowasiliana na kamishina Chambao. Damini. Akapiga meza kwa hasira sana. Haijasajiliwa tena. Akasema Ruby akachukua simu yake na kumpigia mume wake Dr. Fabian. Fabian, tayari umefika nyumbani? Akauliza. Nakaribia kufika nyumbani, kuna nini? Akajibu Dr. Fabian, kuna jambo ambalo nimelipata hapa. Chambao amemuuza Deus. Akasema Ruby na kumuelezea Dr. Fabian kile alichokipata katika simu ya kamishina Chambao. Ruby, una hakika na hiki ambacho ulichokipata? Akauliza Dr. Fabian. Ndio Fabian, akajibu Ruby, na Dr. Fabian akavuta pumzi ndefu. Sikutegemea kama Chambao angeweza kufanya kitu cha kijinga namna hii. Kwa kuwakubalia walichokuwa nakitaka, tayari amekubali kuwa mtumwa wao na atafanya kila atakachokuwa na muamuru kwa kuogopa tu vile ya mke wake kusambazwa. What is Matayo? Akauliza Dr. Fabian, Matayo yuko wapi kwa hasira sana. Mpaka sasa Matayo hapatikani simuni, akajibu Ruby. Inatakiwa tukae tushauriane kuhusu jambo hili. Nifahamishe pale Matayo atakapokuwa amepatikana simuni.
Umemfuatilia huyu jamaa ambaye amewasiliana naye kujua mahali alipo? Akauliza Dr. Fabian. Ni mtandao ule ule ambao laini zao hazijasajiliwa, hivyo ni ngumu sana kuweza kujua ni nani, akasema Robi. Wakati kwa tunamsubiri Matayo, endelea kuchimba zaidi sawa, akasema Dr. Fabian. Dar es Salaam. Ndivyo alivyoanza msomaji wa taarifa ya habari ya saa 12 asubuhi katika kituo kimoja kikubwa cha runinga. Jeshi la polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya usiku wa kuamkia leo limemkamata mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi la kuvamia makazi ya kigogo huyo, mkuu wa kikosi hicho cha kupambana na madawa ya kulevya nchini Safari Twaijuka alisema kwamba walivamia makazi ya kigogo huyo mkubwa wa dawa za kulevya baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kunao mzigo mkubwa sana wa dawa za kulevya ambao umeingizwa ndani ya nyumba hiyo. Jeshi la polisi pia linamshikilia mfanyabiashara huyo kwa mauaji ya watu wawili na mmoja wao akiwa ni mkuu wa gereza la Kimondo lililoko Arusha. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi, akasema mtangazaji wa taarifa, na mwandishi yule aliyeambatana na jeshi la polisi eneo la tukio akawekwa. Ni usiku wa saa 6, lakini jeshi la polisi kitengo cha kupambana na dawa za kulevya nchini hawalali, wako kazini wakiendelea kupambana na wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Usiku kitengo hicho kimevamia makazi ya mmoja kati ya vigogo wa biashara hiyo hapa nchini, bilionea Matayo Mulumbi ambaye ni mmiliki wa makampuni kadhaa hapa nchini, na kukamata shehena kubwa la dawa za kulevya. Niko hapa na mkuu wa kitengo cha kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini, Kamanda Safari Twaijuka, akasema yule mwandishi na kumsogelea Kamanda Safari Twaijuka. Kamanda Safari, unalizungumziaje tukio hili la leo? Akauliza mwandishi. Kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari kwamba usiku wa leo tumemkamata mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya hapa nchini anayejulikana kama Matayo Mulumbi ambaye ni mmiliki wa makampuni kadhaa makubwa hapa nchini. Tulipata taarifa kwamba kuna mzigo mkubwa sana wa dawa za kulevya umefichwa hapa, na hivyo tukawa tumevamia na kufanikiwa kuweza kukamata kilo zaidi ya 200 ambazo tunaamini kwamba ni dawa za kulevya zilizokuwa zimefichwa katika chumba cha kulala cha kigogo huyo. Pamoja na kukamata mzigo huo mkubwa wa dawa za kulevya ndani ya nyumba hii, pia tumekuta miili ya watu wawili wakiwa wameuawa. Tumeweza kumtambua mmoja wa watu hao waliokuwa wameuawa ni mkuu wa gereza la Kimondo lililoko Arusha, kamishna msaidizi wa magereza Deus Mtege. Mtu mwingine bado anajitokeza kuweza kumtambua ni nani. Mmoja wa watu hao wawili alikuwa amepasuliwa tumbo na kuondolewa utumbo kisha akajazwa pakti za dawa za kulevya na tayari kwa ajili ya kusafirishwa. Inaonekana kwamba hii imekuwa ni moja kati ya njia zao za kusafirisha dawa za kulevya kwa kuua watu na kujaza dawa katika matumbo yao kisha kuwasafirisha kwenda mahala wanakojua wao. Ni ukatili mkubwa sana ambao umefanyika. Tutaendelea kuweza kumfanyia mahojiano mtuhumiwa na kufahamu mtandao wake wote, kwani tunaamini hayuko peke yake. Tunatoa wito kwa wananchi tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi katika vita hii hapa ya dawa za kulevya hapa nchini. Toeni taarifa za wafanyabiashara wakubwa kama hawa wanaokuwa wanaingiza dawa za kulevya hapa nchini na kuharibu watoto wetu wakati wenyewe wakiwa wanaishi maisha mazuri, akasema Kamanda Safari, huku picha ya dawa za kulevya zilizokuwa zimekutwa chumbani kwa Matayo Mulumbi zikionyeshwa vile vile zikaonyeshwa picha za miili miwili ambayo ilikuwa imefunikwa ikitolewa ndani ya nyumba ile na kuingizwa katika gari la polisi. Dr. Fabian ambaye alikuwa akitazama taarifa ya habari baada ya kutoka mazoezini alijikuta akiangusha glasi ya maji ambayo alikuwa ameishika mkononi kwa mshtuko mkubwa sana aliopata baada ya kutazama taarifa ile. Kwa sekunde kadhaa akajikuta akishindwa hata kuinua mguu wake. Bana. Sawa, sasa nani atakayemtoa kusugusu kama Matayo naye kaingia kwenye mikono ya watu wa hatari? Ai. Basi tukutane sehemu ijayo msikilizaji. Hapana bwana. Bado tunaendelea na sehemu hii hapa ya 6 msikilizaji. Umeshtuka eh? Bado sana. Bado sana. Twende pamoja. Na ukumbusha tu ndani ya Simulizi Mix hapo na unapata sehemu ya 7 sasa hivi. Kwa nini usubiri? Ndio utaratibu jinsi ulivyo. Lakini ndani ya Simulizi hapo unapata mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza. Afu kule kuna bei za rejareja. Yaani haununui kuanzia mwanzo ulikosikiliza, ununua kuanzia pale kwenda mbele ambako unataka kusikiliza. Ndio mambo yalivyokaa. Iko hivyo. Tukutane katika, hapana. Nimesema mna kukutana tena. Tunaendelea. Sawa sawa. Dr. Fabian Kelelo alibaki amesimama kwa sekunde kadhaa. Akahisi kama vile viungo vya mwili wake havifanyi kazi, akaingiwa na hofu kubwa sana. Taratibu akajaribu kuinua mguu wake wa kulia, ukainuka, akainua mguu wa kushoto, ukainuka. Akatikisa mikono ikatikisika, akashusha pumzi. Ah, thank you Lord. Akasema kwa kihisi joto la ghafla na jasho lijembamba lilikuwa linaanza kumtiririka.
My pills. Akasema kwamba anahitaji vidonge vyake, akatembea haraka haraka kuelekea chumbani kwake, akafungua kabati na kutoa kopo la dawa. Haraka haraka akachukua vidonge viwili akameza, halafu akavua fulana ambayo tayari ilikuwa imekwisha kwa jasho, akajilaza kitandani. Mshtuko niliopata ni mkubwa na ndio maana hali hii imenitokea. Bado nashindwa kuamini taarifa ile niliyoitazama ni ya kweli. Matayo Mulumbi. Akawaza Dr. Fabian, akainuka akakaa. Mungu, nini ambacho kinaendelea hapa nchini kwetu? Nani hao ambao wanafanya mambo ya kutisha namna hii? Akaendelea kuwaza Dr. Fabian. Akawasha runinga ambayo ilikuwa chumbani, akakuta tayari taarifa ya habari ilikuwa imemalizika na kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya siku hiyo. Kigogo dawa za kulevya mbaroni. Bilionea muuza unga akamatwa. Jasusi nguli afanya mauaji ya kinyama. Hivi ni baadhi tu ya vichwa vya habari ambavyo vilikuwa vimepamba kurasa za mbele za magazeti karibu yote ya siku ile. Dr. Fabian akaweka mikono kifuani, alihisi mapigo ya moyo kumwenda kasi isiyokuwa ya kawaida. Akachukua simu haraka haraka na kumpigia daktari wake na kumtaka afike nyumbani mara moja. Baada tu ya kuwasiliana na daktari wake, akampigia simu Ruby. Good morning darling, akasema Ruby. Good morning Angel. Unaendeleaje huko? Sisi tuko salama Fabian. Are you okay? Akauliza Ruby baada ya kuhisi kama kuna utofauti katika sauti ya mume wake. My love, I'm not okay. Akasema kwamba siko sawa mpenzi wangu. Akasema Dr. Fabian na Ruby akashtuka. Kuna nini Fabian? Akauliza Ruby kwa wasiwasi. Dr. Fabian akavuta pumzi ndefu na kusema, My love, anza kujiandaa kwa safari. Safari? Ruby akashangaa sana. Safari gani tena Fabian? Akauliza, you are leaving today. Akasema Dr. Fabian, leaving? Ruby akashangaa sana, ndio mpenzi. Mnaondoka wewe na watoto baadaye leo. Ninafanya taratibu za usafiri ili muweze kuondoka hapa nchini kwenda nje ya nchi. Hali ya usalama si nzuri kabisa hapa Tanzania. Akasema Dr. Fabian. Fabian, sijakuelewa, mbona naomba maelezo ya kina tafadhali. Akasema Ruby, Ruby, tafadhali naomba tusiweke mabishano katika jambo hili ambalo ni muhimu sana kwa usalama wako na watoto. Siwezi kabisa kukubali kuwaweka katika hatari. Akasema Dr. Fabian, Fabian, tumekwisha lizungumza hili jambo na tukakubaliana kushirikiana na Matayo katika kuwatafuta hawa jamaa na kumsaidia Gosugosu aweze kutoka gerezani. Nitali kuna mwangaza ambao umekwisha anza kuonekana. I'm sorry Fabian, siwezi kuondoka na kukimbia nje ya nchi kwani itakuwa ni sawa kabisa na kuwasaliti ndugu zangu. Matayo ananitegemea sana mimi katika jambo hili, akasema Ruby. Ruby, you don't understand what is going on, eh? Akimaanisha kwamba nini kinachoendelea? Tafadhali naomba tusilifanye hili swala kuwa gumu, akasema Dr. Fabian. Fabian, wewe ndiye ambaye unalifanya jambo hili liwe gumu. Matayo ananihitaji sana katika jambo hili na siwezi kabisa kuondoka nikamwacha ndugu zangu. Nitasimama nao, akasema Ruby. Ruby, hawa watu ambao Matayo anawafuatilia ni watu hatari mno zaidi ya unavyofikiria, akasema Dr. Fabian. Nafahamu Fabian, lakini sina sababu ya kuweza kuwahofia. I'm not scared at all. Akimaanisha siogopi hata kidogo, akasema Ruby. Ruby, like it or not, you are leaving the country today. Akimaanisha kwamba penda usipende unaondoka katika nchi leo. Akasema Dr. Fabian kwa ukali kweli kweli. No, I'm not going anywhere. Akajibu Ruby kwamba siendi kokote, hapana. Oh Ruby, why are you so stubborn? Akimaanisha kwamba Ruby, kwa nini unakuwa mkorofi hivyo? Akasema Dr. Fabian kwa sauti ndogo na kuvuta pumzi ndefu. Sikiliza Ruby, sikutaka kukuambia lakini umenilazimisha nikueleze. Something happened last night. Akimaanisha kitu kilitokea usiku uliopita. What happened? Akimaanisha nini kilitokea? Akauliza Ruby na Dr. Fabian akawa kimya. Fabian, what happened? Akauliza Ruby kwa wasiwasi kwamba kilitokea nini? Ni kuhusu Matayo. Nini kimemtokea Matayo? Is he okay? Akauliza Ruby kwa wasiwasi sana. Jana usiku tulikuwa tunamtafuta Matayo. Hakuwa anapatikana, kumbe kuna maswaibu makubwa sana ambayo alikuwa amemkuta. Akasema Dr. Fabian. Nini kimemkuta Matayo? Tafadhali hebu naomba unieleze Fabian, usinifiche. Is he dead? Akimaanisha amekufa? Akauliza Ruby. He's not dead. Kama hajafariki kimemkuta. Yamemkuta kama iliyomkuta Gosugosu, lakini safari hii mambo yakiwa mabaya zaidi kwa upande wake. Hawataamua kummaliza kabisa. What happened? Akauliza Ruby na Dr. Fabian akamuelezea kila kitu kilichotokea. Kwa sekunde kadhaa Ruby alishindwa kuongea kitu, akabaki kimya tu akiwa na hema haraka haraka. Ruby, are you there? Akauliza Dr. Fabian. Fabian, Ruby akababaika na kushindwa ataseme nini. Oh my God. Akasema Ruby na kuanza kumwaga machozi. Ruby, Ruby, please don't cry. Akamaanisha kwamba usilie, akasema Dr. Fabian. Fabian, I need a minute. Akasema Ruby kwamba anahitaji dakika na kukata simu, akaingia bafuni na kuanza kulia. Hakutaka watoto wasikie akiwa analia. Matayo. Mai Matayo, Matayo wangu. Oh God, why him? Kwa nini yeye? Akaendelea kulia Ruby. Mlango wa bafuni ukagongwa, Ruby akafuta machozi akizani kwamba labda ni mmoja kati ya wanaye. Akaenda kufungua, akakutana na Roda mtumishi wake ambaye alikuwa amemsaidia kuwalea wanaye.
Unasemaje Roda? Nimepigiwa simu na Mheshimiwa Rais, amenitaka nije nikutizame nihakikishe kwamba uko salama, akasema Roda. Niko salama usijali, akasema Ruby. Amesema nikupe simu zungumza naye. Nitampigia, akajibu Ruby na kuufunga mlango. Kule jamani watu hatari mno. Siku hizi kama wanaweza wakafanya jambo kama hili, tayari wameshamtengenezea Matayo kashfa kubwa sana ya mauaji na dawa za kulevya. Alianza Gosugosu na sasa hivi Matayo. Hawa wote hawa watapotelea gerezani. I won't let that happen. Siko tayari kabisa Matayo afungwe gerezani. Kwa namna yoyote ile lazima nihakikishe kwamba nimemtoa Matayo katika kashfa hii kubwa sana, akawaza Ruby. Huu si wakati wa kumwaga machozi hata kama nimeumia kiasi gani. Hawa ndugu zangu wawili lazima nihakikishe kwamba ninawapigania. Ruby akachukua simu na kumpigia Dr. Fabian. Are you okay my love? Dr. Fabian akauliza. Fabian, lazima niwe mkweli kwamba nimeshtushwa sana na nimeumizwa mno na jambo hili, lakini, akasema Ruby na kunyamaza baada ya Dr. Fabian kumkatisha. Ruby, hawa jamani watu hatari mno. They can do anything, they can destroy anyone. Akimaanisha kwamba kufanya chochote kile anaweza kumharibu mtu yoyote yule. Baada ya kuiona hatari hiyo, ndio maana nimeona kwamba ni vyema kabisa wewe na wataondoka kwenda nje ya nchi, akasema Dr. Fabian. Asante kwa kutujali Dr. Fabian, lakini siwezi kukimbia. Matona Gosugosu ni ndugu zangu na lazima nisimame kidete kuwapigania. Wananihitaji mno kwa sasa hivi, hivyo sintaogopa wala sitakimbia. Ruby, please. Najua wewe huwezi kuogopa, lakini hii hapa ni kwa ajili ya watoto wetu. Hawa watu lazima nafahamu kwamba unashirikiana na Matayo katika kuwatafuta, hivyo ukae ukijua kwamba hata wewe hauko salama. Muda wote na wewe pia wanaweza wakakufanya chochote kile kama walivyokuwa wamefanya kwa Matayo na Gosugosu. Fabian, kukimbia si suluhisho. Hawa jamaa ni mtandao mkubwa, na kama wakikuhitaji huna pa kukimbilia, wanaweza kabisa wakakufuata sehemu yoyote ile. Suluhisho pekee ni kupambana nao na kuwashinda, akasema Ruby. Ruby, hawa watu hatuwezi kupambana nao, tumejaribu lakini tazama yaliyotokea. Wanaonekana kwamba wako hatua 4 mbele yetu sisi. Wanafahamu kila kitu zaidi yetu na wako makini katika kuhakikisha kwamba hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaibuka na kuwa hatari kwao, na ndio maana wale wote ambao wamejaribu kuweza kuwafuatilia aidha wameuawa au wamepotelea gerezani kama Gosugosu, na sasa hivi ni Sami Matayo Murumbi. Ruby, sitaki kabisa kuendelea na jambo hili. Nimenawa mikono na ninamlaumu sana Matayo kwa kuweza kutuingiza si katika hatari kubwa kama hii, akasema Dr. Fabian. Nisikilize Fabian. Matayo na Gosugosu nimekuwa nao kabla mimi na hatujafahamiana. Ni ndugu zangu na siwezi kuacha, hasa wakati huu ambao wananihitaji kuliko wakati wote ule. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka, nitabaki hapa hapa kuwatafuta hawa watu ni akina nani na kuwasaidia ndugu zangu wawili. Ninataka wewe uondoke na watoto kwenda nje ya nchi. Ruby, sitaruhusu jambo hilo. Wewe ni mke wangu na siwezi kabisa kukuacha ukaingia katika hatari. Kama ni kuondoka tunaondoka sote, hakuna atakayebaki hapa, akasema Dr. Fabian. Sikiliza Fabian, kama kweli unanipenda na kunijali kama unavyodai, please let me do this for my brothers. Nafahamu kwamba hili jambo ni gumu, lakini lazima nilifanye tu. Ruby, unajiweka katika hatari kubwa sana, naomba unisikilize tafadhali, akasema Dr. Fabian. Nimekuelewa Fabian, lakini katika ile utanisamehe mume wangu. Tena nimekwisha fanya maamuzi na hakuna anaweza kunibadili maamuzi yangu, akasema Ruby akionekanika kutoyumba katika msimamo wake. Ruby, my love, these people are very dangerous. Why don't you understand me? Akimaanisha kwamba watu Ruby ni watu hatari sana, kwa nini hutaki kunielewa? Akauliza Dr. Fabian. Fabian, wewe ndiye hutaki kunielewa. Nimekwisha kuambia I'm not scared of them. Siwaogopi. Ninachokuomba, make sure these kids are safe. Akimaanisha hakikisha kwamba watoto wao wako salama. Kuhusu mimi usiwe na hofu. I will take care of myself. Akimaanisha kwamba nitajiangalia mwenyewe, akasema Ruby. Ruby, hata kama ukisema kwamba unataka kuwatafuta hawa jamaa, bado itakuwa ni ngumu sana kwako, kwani uko peke yako na huna msaada wote. They will kill you. Akimaanisha kwamba watakuua. Akasema Dr. Fabian. Nayo sehemu ya kuanzia, yule mtu ambaye aliyenitumia ujumbe kunionya kwamba wananitafuta ndiye nitakayemtafuta. Naamini kuna kitu ambacho anakifahamu na ndio maana akamenipa angalizo, akasema Ruby. Ni vipi kama Matayo ndiye ambaye alikuwa anatuma ujumbe ule baada ya kuona kwamba hatari kubwa ilikuwa inakukabili? Hapana, yule sio Matayo. Nitamtafuta nijue ni nani na yuko wapi. Naamini lazima anawafahamu watu hawa na atanisaidia niweze kuwapata, akasema Ruby. Ni vipi kama ukishindwa kumpata huyo mtu? Kichwa changu kimejaa mipango. Nikishindwa kumpata nitatafuta namna nyingine, lakini ninachokuomba darling, hakikisha kwamba watoto wameondoka hapa nchini. Take them somewhere yourself. Akionyesha kwamba achukue peleke sehemu salama. Akasema Ruby, Ruby, I'm coming there. Nataka tuzungumze swala hili kwa undani zaidi. Akasema Dr. Fabian, sawa. Kwa makini Fabian. Akasema Ruby na kukata simu. Nitafanya nini?
kumshawishi Ruby akubali kuondoka hapa nchini kwa ajili ya usalama wake na watoto. Watu ni hatari mno na maisha yetu sote tayari yako katika hatari kubwa sana. Ngoja nimfuate huko, lazima aondoke hata kwa kutumia nguvu. Mimi ni mume wake na ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Ruby ni mwanamke wa ajabu sana. Anafahamu hatari iliyoko mbele yake, lakini haogopi, na yote hii ni kwa sababu ya Matayo Mulumbi. Bado nampenda sana Matayo. Hata kama nampenda Matayo, lakini ni mke wangu kwa sasa hivi, hivyo atafuata kile ambacho ninachokiamua mimi. Akawaza Dr. Fabian na mlango wa chumba chake ukagongwa. Alikuwa ni mlinzi wake ambaye alikuwa amemjulisha kwamba daktari wake alikuwa amekwisha fika. Daktari alifika na vipimo vyote, akampima Dr. Fabian na kumtaka afike hospitali kwa vipimo zaidi. Dr. Fabian akamtaka daktari atangulie na atafika baadaye, kwani kwa wakati ule alikuwa na safari kidogo. Wakati akijiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na mkewe Ruby, mlinzi wake akamfuata akamjulisha kwamba kuna askari polisi walikuwa wamefika pale kwake na wana mazungumzo naye. Mara tu aliposikia neno askari polisi alihisi kama vile moyo wake unataka kutoka kwa namna jinsi ulivyobadili mapigo yake moyo na kuanza kwenda kwa kasi sio kwa kawaida. Haraka haraka akachukua simu na kumpigia Ruby. Fabian, akasema Ruby. Ruby, it's getting ugly. Akionyesha kwamba inazidi kuwa mbaya. Nimejulisha kwamba polisi wamefika hapa. Nahisi kabisa kuna kitu ambacho wanataka kunihoji kuhusu Matayo. Na kwenda kuonana nao, nitakujulisha baadaye wamefuata nini hapa. Akasema Dr. Fabian na kukata simu. Najuta sana kwa Matayo kuniingiza katika jambo hili na kuyafanya maisha yangu yawe na mashaka namna hii. Ngoja nikaone nao askari nijue kilichowaleta hapa kwangu ni kitu gani. Akaanza Dr. Fabian na kuelekea sebuleni walikokuwa wale askari polisi waliokuwa wamefika. Mara tu alipokuwa ameingia sebuleni, askari polisi wale sita wakasimama na kutoa salamu. Karibuni sana vijana wangu, poleni na majukumu ya ujenzi wa taifa, akasema Dr. Fabian baada ya kuketi sofani. Tunashukuru mzee, akajibu askari wale, na kiongozi wa timu ile ya askari akajitambulisha yeye mwenyewe, alafu akawatambulisha askari wengine waliokuwa wameongozana nao, kisha akamjulisha Dr. Fabian kile kilichowapeleka pale kwake. Mheshimiwa Rais, nadhani tayari umekwisha sikia katika vyombo vya habari asubuhi ya leo kuhusiana na tukio lililo limetokea usiku wa kuamkia leo, akasema mkuu wa wale askari. Kuna matukio mengi ambayo yametokea usiku wa leo, sasa sijui ni tukio lipi mnalozungumzia hapa, akauliza Dr. Fabian. Usiku wa kuamkia leo, jeshi la polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya kimemkamata mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya hapa nchini ambaye ni mmiliki wa MGC Limited, anaitwa Matayo Mulumbi. Ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa nchini na vile vile aliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi hapa nchini, lakini kumbe ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana wa dawa za kulevya. Mzigo mkubwa sana wa dawa za kulevya umekamatwa nyumbani kwake, na kama haitoshi kuna tukio pia la mauaji ambalo limefanyika ndani ya nyumba yake ambapo watu wawili walikutwa wakiwa wameuawa kwa kupigwa risasi. Mmoja wa watu ambao walikuwa wamekutwa wameuawa ndani ya nyumba ile ni kamishna msaidizi wa magereza ambaye pia ni mkuu wa gereza la Kimondo lililoko huko Arusha, anaitwa Deus Mtege. Mtu mwingine bado hajatambulika ni nani. Mwili wa Deus Mtege ulikuwa umepasuliwa tumbo na kuondolewa utumbo na kisha kupakiwa madawa ya kulevya ndani yake tayari kwa ajili ya kusafirishwa. Ni moja kati ya tukio baya sana kabisa lililotokea usiku wa leo. Akasema yule kamanda Dr. Fabian akavuta pumzi ndefu na kusema, ni kweli ni tukio baya kabisa. Hata mimi limenishtua sana nilipokuwa nimelisikia. Namfahamu Matayo Mulumbi amesaidia sana katika mambo mengi ya kiusalama hapa nchini, na hata nilipokuwa niko madarakani alinisaidia sana. Nimeshangaa kwa hiki ambacho alichokifanya, lakini nimeshangaa zaidi kwa uwepo wenu hapa tukizungumzia swala hili. Nataka kufahamu, je, linahusiana vipi na mimi? Akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, hauna mahusiano ya moja kwa moja na jambo hili, lakini unahitajika katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kwa mahojiano, akasema kamanda yule, na mshtuko mkubwa kuonekana usoni kwa Dr. Fabian. Mnanishangaza sana. Mimi ninahusika vipi na mambo ambayo aliyofanya Matayo Mulumbi? Akauliza Dr. Fabian kwa wasiwasi. Usihofu mzee, hakuna kitu kibaya. Kuna maelekezo machache tu ambayo utayatoa na maswali machache ambayo utakao umeulizwa, akasema yule kamanda. Sawa, naomba nimpigie simu mke wangu nimjulishe kwamba nahitajika polisi, akasema Dr. Fabian, na kuelekea chumbani kwake akachukua simu na kumpigia Ruby. Ruby, mambo yanazidi kuwa magumu. Ninahitajika ofisi ya DCI. Jesus, akasema Ruby. Ninakwenda huko kujua nini ambacho ameniitia, akasema Dr. Fabian. I'm coming too, akasema Ruby. Hapana Ruby, usije. Nitakujulisha kila kitu kinachoendelea. Nitakuwa mwanasheria, hivyo usijali, kila kitu kitakwenda vizuri, akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, Ruby akitaka kusema kitu lakini Dr. Fabian akamzuia. Don't say anything Ruby, I'll be fine. Ndio maana nikakushauri kwamba uondoke nchini pamoja na watoto, kwani hili jambo ni leme. Fabian, tumekwisha limaliza hilo. Siwezi kuondoka nchini kwa kimbia jambo tusiwafahamu. Inawezekana wao wana nguvu ya kufanya chochote kile wakitakacho, lakini safari hii wamekutana na kisiki. Nenda kawasikilize wanasemaje, alafu uje tujadili jambo hili kwa kina zaidi, akasema Ruby na kuagana na Dr. Fabian. Nahitaji kuonyesha ujasiri wa kupambana na hawa watu, lakini kwa ndani natetemeka. Nina hofu kubwa sana.
Hawa watu wanatisha mno. Kitu wanachofanyia Matayo kinaogofya sana. Hawana mzaha na wale wote wanaofuatilia na wanatumia kila mbinu kuwapoteza kama walivyokuwa wamefanya kwa Gosugosu na sasa ni Matayo. Wanajua kujipanga, mipango yao yote inakwenda vizuri na hawaachi alama nyuma yao inayoweza kuwatambulisha wao ni akina nani. Hata mimi nimekwisha julikana na shirikiana na Matayo na niko katika hatari, na ndio maana yule mtu nisiyemfahamu alinitumia ujumbe jana kwamba nikimbie, wananifuata. Siwezi kumpuuza yule mtu, ujumbe wake una maana kubwa sana kwangu. Ananifahamu na hakutaka kabisa niingie katika hatari. Je, ni Matayo ndiye ambaye alikuwa anajaribu kuweza kunionya kwamba nikimbie? Napaswa kuweza kumtafuta mtu huyo na kumfahamu ni nani. Anaweza akawa na msaada mkubwa sana kwangu kwa sababu lazima anawafahamu hao watu ni akina nani. Jana nilijaribu kumtafuta lakini anatumia namba ya simu ambayo haijasajiliwa kama wanavyotumia wa jamaa na kufanya kazi ya kuweza kumtafuta iwe ngumu. Hata hivyo lazima nihakikishe kwamba ninamfahamu na naamini kwamba ni mmoja wao huyo. Lazima ipo sababu ya kuweza kunipa onyo lile ili tu kuweza kuniepusha na wale jamaa. Mtu mwingine ambaye anaweza kanisaidia katika uchunguzi wa kuweza kuwabaini hao mashetani ni Kamishna Chambao. Huyo hapa alipigiwa simu na hawa jamaa jana usiku na kumtaka ahakikishe kwamba anamkabidhi Deusi kwao, na alifanya hivyo. Yeye anaweza akatusaidia katika kuwafahamu hawa watu. Akawaza Ruby. Haikufahamika walipata taarifa za rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Fabian Kelelo kufikishwa katika ofisi za mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini, lakini msafara wa magari ya rais mstaafu ulipowasili tu katika ofisi hizo ulikuta waandishi wa habari tayari wamekwisha fika. Wamepataje taarifa watu wao kwamba ninafika hapa leo? Akajiuliza Dr. Fabian akiwa yuko ndani ya gari lake. Geti lilikuwa liko wazi, magari yakaingia ndani, kisha Dr. Fabian akashuka akaongozana na askari polisi wakaelekea ndani na moja kwa moja wakaingia katika ofisi ya DCI David Chamwino. Mheshimiwa Rais, akasema David akisimama na kumsalimu Dr. Fabian. David, akasema Dr. Fabian, na David akamuelekeza kwamba aketi katika sofa zilizokuwa mle ofisini. Karibu sana Mheshimiwa Rais, tuna muda mrefu kidogo hatujaonana. Vipi maisha ya ustaafu? Akauliza David huku akiwa anatabasamu. Ah, maisha ya ustaafu ni mazuri kwa ujumla, ni kwamba ninaendelea vyema kabisa. Vipi ninyi mnaendelea na majukumu yenu hapa? Akauliza Dr. Fabian ambaye alijitahidi sana kuficha hofu aliyokuwa nayo. Tunashukuru naendelea vyema kabisa Mheshimiwa Rais, akajibu David na ukimya mfupi ukapita. Mheshimiwa Rais, tumekusumbua asubuhi hii hapa na kuna mambo ambayo tunahitaji kuweza kuyafahamu kutoka kwako. Naomba tuende katika chumba cha mahojiano tafadhali, akasema David, na kutoka ndani ya ile ofisi wakaelekea katika chumba cha mahojiano ambacho kulikuwa kuna meza kubwa na viti 8. Karibu Mheshimiwa Rais, akasema David na kumuelekeza Dr. Fabian katika kiti na kuketi. Baada ya dakika 2 wakaingia watu wengine watatu, jumla ya ndani ya chumba wakawa ni watu 4. Mlinzi wa Dr. Fabian hakutakiwa kuweza kuingia mle ndani, akabaki nje. Dr. Fabian, tumekuita hapa, kuna mambo ambayo tunahitaji kuweza kuyafahamu kutoka kwako. Tunaomba utupe ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Rais, akasema David. Nitawapa ushirikiano kwa chochote kile ambacho mnachokihitaji, akasema Dr. Fabian. Asante sana, akasema David, na ukimya mfupi ukapita. Mheshimiwa Rais, tunataka utueleze namna jinsi ambavyo unavyomfahamu Matayo Mulumbi, akasema David. Matayo Mulumbi? Akauliza Dr. Fabian. Ndio, unaweza kutueleza namna jinsi unavyomfahamu? Akauliza David. Dr. Fabian akavuta pumzi ndefu, akafikiria kidogo na kusema, Matayo Mulumbi nilimfahamu wakati nilipokuwa ni rais. Ni wakati ule ambapo ilipotokea shambulio la kigaidi ambapo mke wangu aliuawa sambamba na wake wengine wa marais. Inawezekana mfahamu, lakini ni Matayo Mulumbi ndiye ambaye aliongoza wenzake katika kuwasaka wahusika wa mauaji yale, na wengine wakauawa, wengine mpaka sasa hivi wako magerezani huko wakitumikia vifungo virefu kwa kujihusisha na ugaidi. Matayo Mulumbi amewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi, lakini kwa sasa hivi anajishughulisha na biashara. Akasema Dr. Fabian. Unafahamu ni biashara zipi ambazo anazifanya? Akauliza David Chamwino. Naomba niwe muwazi kwenu ndugu zangu kwamba simfahamu kiundani Matayo Mulumbi, lakini ninachofahamu ni mfanyabiashara tu na anamiliki makampuni kadhaa makubwa sana hapa nchini. Ukaribu wako naye ukoje kwa sasa hivi? Dr. Fabian akauliza. Ukaribu wangu na Matayo? Akauliza Dr. Fabian. Ndio, unaweza ukatueleza ukaribu wenu ulivyo kwa sasa hivi? Akauliza David. Matayo sio mtu wangu wa karibu sana, lakini amekuwa ni rafiki wa familia kutokana na ukaribu wake na mke wangu. Wamekuwa ni marafiki kwa muda mrefu hata kabla sijafahamiana na mke wangu, akajibu Dr. Fabian. Ulikuwa unafahamu kama Matayo Mulumbi anajihusisha na biashara za madawa kulevya? Akauliza David. Hapana, sijawahi kabisa kusikia jambo hilo. Ninachofahamu mimi ni kwamba anamiliki tu makampuni, lakini biashara za madawa kulevya sijawahi kabisa kusikia, akajibu Dr. Fabian. Mke wako ambaye umedai kwamba ni mtu wa karibu na Matayo Mulumbi hajawahi kueleza chochote kile kuhusiana na Matayo kujihusisha na masuala ya madawa kulevya? Hapana, hajawahi kunieleza, na nina uhakika kabisa mkubwa kwamba halifahamu jambo hilo. Kwa nini uhakika kwamba hafahamu? Kwa sababu kama angelikuwa anafahamu jambo hilo, Akikwisha nieleza. Sisi tunaishi katika misingi ya uwazi na ukweli, hatufichani jambo lolote lile. Akajibu Dr. Fabian. David akafungua faili na kutoa picha akaweka mezani. Huyu mtu pichani unamfahamu? Akauliza David. Ndiyo, namfahamu, ni mkuu wa gereza la Kimondo lililoko Arusha. Akajibu Dr. Fabian. Huyu naye mna ukaribu wowote? Hapana, hatuna ukaribu wowote ule. Dr. Fabian akajibu. Umewahi kuonana naye ana kwa ana? Akauliza David, na Dr. Fabian akababaika kujibu. Mheshimiwa Rais, umewahi kuonana na huyu mtu ana kwa ana? Akauliza David. Ndiyo, nimewahi kuonana naye. Akajibu Dr. Fabian. Unaweza ukakumbuka lini ilikuwa ni mara ya mwisho kuonana naye? Dr. Fabian akaonekanika kuzama mawazoni. Mheshimiwa Rais, akaita David. Sikumbuki lini nimekutana naye, lakini ilikuwa ni zamani kidogo. Akajibu Dr. Fabian. David akachukua picha nyingine akamuonyesha. Huyu naye unamfahamu? Huyu ni kamishna Chambao Mnenge, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lini mmeonana na kuwasiliana? Nilionana naye jana. Unaweza ukatueleza mlizungumza nini mliokuwa mmeonana? Akauliza David. Ilikuwa ni mazungumzo ya kawaida tu. Mlionana wapi? Nilimfuata ofisini kwake jana asubuhi. Ulikuwa peke yako ulipokuwa unakwenda kuonana na kamishna Chambao? Akauliza David. Ndio, nilikuwa peke yangu. David, kitu gani ambacho unakilenga kwangu? Kama kuna kitu ambacho ni mahususi unataka kukifahamu kutoka kwangu, hebu niambie, na si kuniuliza maswali yenye mitego mitego. Sisi wote ni watu wazima. Nenda kwenye kitu cha msingi tafadhali, ili tuweze kuokoa muda. Akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Fabian, nakushukuru sana kwa ushirikiano uliotoa kwa kujibu vizuri maswali ambayo nilikuwa nakuuliza. Lakini hata hivyo kuna mambo ambayo umeshindwa kuweza kuyaweka wazi ambayo yametuongezea udadisi wa kuweza kutufanya tutake kukuhoji zaidi, akasema David. Mmeniuliza maswali, nimejibu yote, hakuna swali ambalo hata moja ambalo sijajibu, akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, nimemaanisha kwamba ninaposema kuna mambo nayaficha, ngoja niliweke sawa jambo hili. Siku ya jana ulikwenda kuonana na kamishna jenerali wa magereza Chambao Mnenge ofisini kwake. Katika safari hiyo ulisema kwamba ulikuwa uko peke yako, lakini ukweli ni kwamba ulikuwa umeambatana na mtu mwingine ambaye ni Matayo Mulumbi, akasema David. Sura Dr. Fabian ikabadilika baada ya kusikia Matayo Mulumbi akitajwa kuongozana naye kwenda kwa kamishna Chambao. Hatufahamu mliongea nini na kamishna Chambao, ingawa umesema kwamba ni mazungumzo binafsi, lakini muda mfupi baada ya ninyi kuweza kuondoka, kamishna Chambao na aliondoka kuelekea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambako alipanda helikopta ya kukodi, na taarifa zinaeleza kwamba alielekea jijini Arusha na moja kwa moja katika gereza la Kimondo. Hatufahamu alichokwenda ukifanya kule Arusha, lakini tunachokifahamu ni kwamba ilikuwa ni safari ya ghafla ambayo hakuwa ameipanga, kwani tunayo orodha ya shughuli za siku ambazo alikuwa anatakiwa kuzifanya kamishna Chambao, lakini katika orodha hiyo hakuna mahala ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na safari ya kwenda Arusha. Akasema David na kumtazama Dr. Fabian. Hatujui kilichompeleka Arusha, lakini alipomaliza kile kilichompeleka kule akaondoka. Hakuwa peke yake, bali aliongozana na mkuu wa gereza la Kimondo, kamishna msaidizi wa magereza Deus Mtege, na wakaelekea Dar es Salaam ambako walielekea nyumbani kwa Chambao, na baadaye wewe ukiwa na Matayo Mulumbi mkafika nyumbani kwa Chambao mkamchukua Deus na kuondoka kuelekea nyumbani kwa Matayo Mulumbi ambako baadaye mwili wa Deus ulikutwa ukiwa umeuawa. Akasema David. That's not true. Akafoka Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais mstaafu, nayazungumza nikiwa na ushahidi wa kutosha kabisa, si mambo ambayo nimebuni. Akasema David na kufunga kompyuta ndogo hivi iliyokuwepo mezani akacheza video moja hivi. Hii video inawaonyesha wewe na Matayo Mulumbi mkiwasili katika ofisi ya kamishna Chambao. Ingawa awali ulidai kwamba ulikuwa umekwenda peke yako. Akasema David na kucheza na rekodi ya pili. Hapa video inamuonyesha kamishna Chambao akishuka katika helikopta kutokea Arusha akiwa na Deus Mtege. Akasema David na kucheza na video nyingine. Hii inaonyesha wewe na Matayo Mulumbi, kamishna Chambao na Deus mkitoka nyumbani kwa kamishna Chambao mkaingia garini, na hii video ya mwisho kabisa inaonyesha kwamba mlikuwa mkiingia katika makazi ya Matayo Mulumbi. Baadaye Deus alikutwa akiwa amefariki dunia ndani ya nyumba hiyo ya Matayo Mulumbi, na kama haitoshi kiasi kikubwa cha dawa za kulevya kimekutwa ndani kwake. Akasema David na ukimya ukatanda mle ndani. Kumbe tulikuwa tunafuatana kurekodiwa kile ambacho tulikuwa tunakifanya. Mizunguko yetu yote ya jana wanaifahamu, na baada ya kuwadanganya kwamba sikuongoza na Matayo Mulumbi kwenda kwa kamishna Chambao, imezidi kujiweka katika kona mbaya sana. Hili swala linaonekana kunikumba hadi mimi. Hawa jamaa wanataka kutuunganisha wote katika mauaji ya Deus na kwenda kupotea kama Matayo. Nitafanya nini kuhusu Ruby? Na yeye lazima atakuwepo katika hatari kubwa sana. Lazima aondoke hapa nchini haraka sana. Akawaza Dr. Fabian na kutolea mawazo na David. Dr. Fabian, katika maelezo yako ulificha kuhusu kuongozana Matayo Mulumbi kwenda kuonana na kamishna Chambao jana asubuhi, na pili kuonana na Deus Mtege. Ulikiri kumfahamu Deus, lakini ukadai kwamba hukumbuki lini ulionana naye. Kwa ushahidi wa video hii tulionayo unaonyesha ukiwa uko naye siku ya jana.
Kwa nini hukutaka kukiri kwamba ulikuwa umeonana naye siku ya jana? Akauliza David, na Dr. Fabian akabaki kimya. Dr. Fabian, kutokana na maelezo yako kujichanganya, tunashawishika kwamba kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusiana na Matayo Mulumbi, na hivyo tutaendelea na mahojiano yetu baada ya muda mfupi, akasema DCI na kutoka ndani ya kile chumba baada ya kupokea ujumbe katika simu yake kwamba kamishna jenerali wa magereza Chambao Mnenge alikuwa tayari amefika. Mzee Chambao, karibu sana, akasema David na kumkaribisha kamishna Chambao ofisini kwake. Mzee, kwanza naomba nichukue fursa hii kukupa pole nyingi sana kwa kifo cha mkeo. Naamini jeshi la polisi litakamilisha uchunguzi wa kifo chake haraka sana. Asante, nashukuru, akasema Chambao. Kamishna, tunafahamu kwamba upo katika kipindi kigumu, lakini tumelazimika tu kukuita hapa ili tuweze kuuliza maswali machache kisha tukuache kwa taratibu za msiba, akasema David. Kamishna Chambao akaitikia kwa kichwa. David akainuka akamtaka mfuato, akaenda katika chumba kingine cha mahojiano ambapo watu wengine wanne wakajiunga nao. Mmoja wao akampa David faili, akalifungua na kutoa picha. Kamishna Chambao, unaweza kumtambua huyu mtu pichani? Akauliza David. Kamishna Chambao akashika ile picha akaitazama, alafu akaiweka mezani. Hapana, simfahamu, akajibu. Look again, akasema David, na kamishna akatazama tena alafu akatikisa kichwa. Simfahamu huyu mtu, akasema Chambao. Kamishna Chambao, una uhakika humfahamu huyu mtu? Hujai kabisa kumuona sehemu yote ile? Akauliza David. Hapana, simfahamu na sijawahi kumuona. Ni nani huyu mtu? Akauliza kamishna Chambao. Anaitwa Matayo Mulumbi, ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa hapa nchini anayemiliki kampuni inaitwa MGC Limited. Hata usiku jeshi la polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya walipata taarifa kwamba ndani ya nyumba fulani hivi kuna kiasi kikubwa sana cha madawa ya kulevya kimefichwa. Wakavamia nyumba hiyo na kukamata kiasi cha madawa ya kulevya na kumkamata pia mmiliki wa nyumba hiyo ambaye ni huyu hapa pichani anayejulikana kama Matayo Mulumbi. Hii ni taarifa ambayo imetawala kila chombo cha habari siku ya leo, akasema David. Sijapata nafasi ya kuweza kutazama habari au hata kufuatilia mitandao ya kijamii. Nashughulikia msiba wa mke wangu, akasema kamishna Chambao. David akafungua faili akatoa picha nyingine akamuonesha kamishna Chambao. Huyu unamfahamu? Ndio, anaitwa Dennis Mtege, ni mkuu wa gereza la Kimondo Arusha, akajibu kamishna Chambao. Unaweza kukumbuka lini umeonana naye? Akauliza David. Nimeonana naye jana. Ulionana naye wapi? Nilifanya ziara ya kushtukiza katika gereza la Kimondo jana, akasema kamishna Chambao. Kuna sababu yoyote ile ambayo ilikufanya ufanye ziara ya kushtukiza katika gereza la Kimondo? Kimondo ni gereza kubwa na linachukua wahalifu sugu, kwa hiyo limekuwa ni gereza lenye matatizo mara kwa mara, na nilikuwa nataka nishtukize tu ili niweze kujionea mwenyewe namna jinsi hali ilivyo pale gerezani, akajibu Chambao. Nini ambacho kilifuata baada ya kumaliza ukaguzi wako katika gereza hilo la Kimondo? Baada ya kumaliza ukaguzi nikaja Dar es Salaam, akajibu Chambao. Deusi ulimwacha Arusha? Akauliza David, na swali lile likaonekana kumbabaisha kamishna Chambao, akabaki kimya. Kamishna Chambao akasema, akaita David. Samahani, kichwa changu kimejaa mambo mengi sana. Deusi nilimwacha Arusha, akajibu Chambao. Kuna taarifa zote ambazo nilipata jana kwamba Deusi ameonekana hapa Dar es Salaam? Akauliza David. Hapana, sijapata taarifa zote zile. Deusi nilimwacha Arusha akiendelea na majukumu yake. Kama alikuwa amekuja hapa Dar es Salaam ni kwa ajili ya mambo yake binafsi na si mambo ya kikazi, akajibu kamishna Chambao. Rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo una ukaribu naye? Akauliza David. Ndio, Dr. Fabian ni rafiki yangu sana tangu wakati akiwa ni rais, na hata sasa baada ya ustaafu bado ni marafiki. Unakumbuka ni lini mara ya mwisho kuonana naye? Nadhani ni wiki mbili zilizopita. Ulionana wapi? Nilimfuata katika makazi yake kumtembelea, akajibu kamishna Chambao, na David akavuta pumzi ndefu akamtazama Chambao alafu akasema, Kamishna Chambao, maswali mengi niliyokuuliza umetoa majibu ya uongo. Nilikuuliza maswali ambayo majibu yake nafahamu nikitegemea kwamba ungenieleza ukweli mtupu, lakini sifahamu kwa nini umeamua kuto kusema ukweli. Nilichokuitia hapa ni kufahamu ukweli kisha nikuache uende zako, lakini kwa kunidanganya umenishawishi kwamba nitake kukuchunguza zaidi, akasema David Chamwino. David, yote niliyokueleza ni ukweli mtupu, siwezi kudanganya, akasema kamishna Chambao. David akainuka na kufungua kompyuta yake akamsogezea Chambao. Kamishna Chambao, kuna video ambazo naomba uzitazame alafu tutaendelea na mahojiano, akasema David na kucheza video ya kwanza. Hii ni jana asubuhi, Rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo akiwa ameongozana na Matayo Mulumbi wakiwasili makao makuu ya jeshi la magereza ilipo ofisi yako, na hapa walikuwa wamekuja kuonana na wewe, akasema David. Na kamishna Chambao akapatwa na mshtuko mkubwa sana. No, this is not true. Sijaonana na Dr. Fabian jana, akasema Chambao kwa ukali sana. Usijali mzee Chambao, tunakwenda taratibu bwana, akasema David na kucheza tena video nyingine. Hii hapa dakika chache baada ya Dr. Fabian na Matayo kuondoka, ulitoka ofisini kwako ukaingia garini na kuelekea uwanja wa ndege Julius Nyerere, Akasema na Kamishna Chambao macho yakamtoka. Hii hapa ni video ukiwa unaingia katika helikopta na safari kuelekea Arusha ikaanza. Akasema David na Kamishna Chambao midomo ikamtetemeka. David hakujali akacheza na video nyingine. Hii ni video nyingine ambayo inaonyesha helikopta ulioko umeipanda ikitua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ikitokea Arusha. Video hii ilionyesha kwamba helikopta ikitua mlango ukafunguliwa na akashuka Kamishna Chambao akiwa ameongozana na Deus Mtege. Ulirejea Dar es Salaam ukiwa umeongozana na Deus Mtege na ukumwacha Arusha kama nilivyokuwa nimedai nilipokuwa nimekuuliza. Akasema David na kucheza na video nyingine. Hii inaonyesha baada ya kutoka uwanja wa ndege mkaelekea nyumbani kwako. Akasema David na kucheza na video nyingine. Dr. Fabian na Matayo walikufuata nyumbani kwako na katika video hii hapa inaonekana wewe na Matayo Mrumbi, Deus na Dr. Fabian mkiwa mnaingia garini na kuondoka. David akanyamaza kidogo alafu akacheza video nyingine. Hii video inaonyesha kwamba mkiwa mnaingia katika makazi ya Matayo Murumbi. Akasema David na ukimya mfupi ukapita. Safari ya mwisho ya Deus iliishia hapa katika nyumba ya Matayo. Akasema David na kumuonesha Chambao picha za mwili wa David Mtege akiwa ameuawa nyumbani kwa Matayo. Kamishna Chambao akapata na mshtuko mkubwa sana. Deus alikutwa ndani ya nyumba ya Matayo Murumbi akiwa ameuawa. Na kama unavyoshuhudia katika picha hii, pakti za dawa za kulevya zilikuwa pakti za madawa ya kulevya zilikuwa zimepakiwa tumboni tayari kwa ajili ya kusafirishwa. Akasema David na kurejea katika kiti chake. Kamishna Chambao, baada ya kushuhudia video hizo zote, naamini kabisa nitakapokuwa nimekuja kuhoji tena utakuwa tayari kunieleza ukweli mtupu. Kwa sasa hivi nakuacha upumzike kwa dakika chache na utafakari kwa kina jambo hili. Akasema David, kisha wakatoka mle ndani. Nimekwisha. Fabian, yule kijana wameniingiza katika tanuru la moto. Wamenishawishi nikashirikiana nao na sasa hivi imenikuta nimempoteza mke wangu, na kama haitoshi tayari na mimi nimevishwa kitanzi. Nitafanya nini kuweza kujitoa katika kitanzi hiki? Najilaumu sana kumsikiliza Fabian. Laiti kama ningejua kama atatokea hayo nisingekubali kabisa kuwafuatilia wale jamaa. Ni watu hatari sana na wanakwenda kunipoteza na mimi pia kama alivyompoteza yule kijana kule gerezani. Matayo Murumbi pia ameingia katika matatizo makubwa sana na sina hakika kama atasalimika katika jambo hili. Najuta. Akawaza Kamishna Chambao baada ya David na watu wake kutoka mle chumbani. Bana, tuishie hapo katika sehemu ya 6 msikilizaji. Tutajua zaidi katika sehemu ijayo itakuwa ni ya 7, ambapo ndani ya Simulizi Mix hapo iko bure kabisa kule unaipata. Ndani ya S Mix hapo iko mwisho kabisa msimu wa kwanza na wa pili pia unapatikana huko mpaka mwisho. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Uchaguzi ni wako, unaipata wapi simulizi, lakini kote simulizi ni hii hii na burudani ni ile ile. Tukutane huko.